Bwana, mambo vipi?
Ah, fresh.
Unyama?
Ah, unyama kabisa.
Hatimaye ligi kuu soka Tanzania bara inatamatika. Mna uhakika kuchukua taji leo?
Ah, mimi siwezi kuishi kama nani ndoto za Ali Nacha.
Kwa nini?
Ah, mimi na imani kwamba leo tunamaliza ligi kweli NBC na tumshukuru Mungu kwamba tunamaliza salama, wachezaji wetu wakiwa wote wako timamu kiafya na kimwili, umeelewa? Lakini kwa swala la ubingwa wa NBC, sisi hatuwezi, yaani haiwezi kutokea maajabu yoyote yale. Lazima mtani wetu atachukua ubingwa tu. Hii ni kwa sababu kwamba kuna mambo mengi yameendelea sana nje ya uwanja. Nafikiri mwenyewe umeona, kama umeangalia, hata kama una mapenzi na Simba, kama una mapenzi na Simba, ukweli unaujua kwamba nani alistahili kuwa bingwa. Kwa hiyo binafsi naweza nikasema kwamba tumshukuru Mungu kwamba NBC inaisha leo, tujipange kwenye ligi ijayo, na pia tuwaombe wachezaji kwa sababu wao ndo wana hatima ya kuweza kutusaidia sisi kuweza kutupa furaha kwenye CRDB Federation siku ya fainali.
Kwa matumaini sasa hivi ni kwenye FA.
Hiyo iko wazi kabisa kwa sababu fainali si tuko sisi na Azam. Kwa hiyo matumaini ndo makubwa yako huko, lakini huku hatuna ingawa leo ni fainali ya ligi. Kama yeye atapoteza, sisi tukishinda tunaweza tukawa mabingwa, lakini haiwezekani. Kama tulishindwa sisi wenyewe, mazongozongo yalikuwa mengi, sasa utapataje kwa JKT anaweza kumzuia mtani kweli da Yanga Afrika moja?
Mazingzong kwa maana gani?
Ah, mazingzong nafikiri mwenyewe umeyaona. Wewe nafikiri mwenyewe umeona mazingzong. Kama mamlaka ya masaa 72 inazungumza kabisa kwamba refa amefungiwa miezi 6 kwa kosa la kukataa goli halali la Simba Sports ambalo limefungwa na Selemani Mwalimu Gomez. Sasa wewe unafikiri nitashinda kusema mazingzong?
Kwa hiyo huioni nafasi yenyewe kutoa ubingwa leo?
Ubingwa hamna, sisi niko nafasi ya pili, nafasi ya tatu na ya nne wanafuatia huko.
Ila FA ndo mtapishana kwenye paredi.
FA watatuambia kwamba tukishachukua sasa tukitawaza mabingwa watatuambia paredi yetu. Kwanza paredi yetu itakuwa paredi bora kwa sababu ni paredi ambayo tunachukua kombe kwa uhalali bila kumdhulumu mtu. Sisi tumedhulumiwa. Sisi ni kama Senegal tumedhulumiwa. Kwa hiyo tunaweza kusema paredi yetu itakuwa paredi bora, ni paredi kuwahi kutokea na mtaa wa Jangwani. Ile ni Twiga na Jangwani. Pale tutafunga ule mtaa kwa siku mbili.
Paredi siku mbili.
Siku mbili tunafunga Twiga na Jangwani. Hamna kupita kitu chochote zaidi yetu sisi wana Lunyasi. Kwa hiyo hii tuwaombe wachezaji na benchi la ufundi. Tuna imani, tunaamini kwamba hata wao kwenye mioyo yao wanajua sisi ni bora na sisi ndio tulistahili kuwa bingwa. Kwa hiyo tarehe 4 nafikiri tutafurahi zaidi tulivyofurahi siku zilizopita. Yeah.
Shukrani sana kaka.
Asante sana.
Hapo.